Mimi ni Sara William Makurusi, ni mkazi wa Chinangali tu. Mimi ni mkulima wa mbegu aina ya misia, ni mkulima hodari na napenda kulima kwangu kwa kutumia trekta au ng'ombe na kupanda kwa mstari. Ila kinachotupa utata kipindi cha mavuno, kuna ndege wale kwelea kwelea wanatumalizia mtama wetu. Sijui serikali kama serikali kama kunaweza kutusaidia, mtusaidie.
Na kwa mwaka huu pia umezingatiaje ushauri ambao unatolewa na wataalamu kuhakikisha kwamba mnalima mazao ambayo yanastahimili ukame, lakini pia ukiondoa mahindi?
Kwa mwaka huu ametuambia tulime mazao yanayokubali ukame, kwa mfano uwele, mtama, misia, karanga na alizeti. Hayo ndo mazao yanayotufaa kwa ukame wa Chinangali tu.
Na umejipangaje?
Sasa nimejipanga tu kutokana na hali yangu ni ngumu, sina chochote kile, ila tu kwa msimu huu nitalima kwa ng'ombe, sio kwa trekta. Trekta ina gharama 40 kwa heka, lakini kwa ng'ombe ni shilingi 30.
Ukiwa ni mkulima, changamoto pia ambayo imetajwa ni kwamba wakulima wengi hamuhitaji kujisajili ili kuweza kupata ile mbolea ya ruzuku. Shida iko wapi?
Shida na nini, ardhi yetu najitegemea kwa kweli. Hata nikilima bila mbolea napata. Mwaka jana nililima eka moja tu ya mesia nikapata gunia 10.
Kwa hiyo unaamini ukilima bila mbolea pia utavuna?
Navuna. Navuna tu sana. Na nikizingatia masharti ya upandaji wa mbegu kwa mita navuna.
Kwa jina naitwa Juma Machiro Ndahani, ni mkulima wa kijiji cha Chinangali tu.
Pengine tuzungumzie pia kuhusiana na hili. Wataalamu wanahimiza sana kwamba mlime mazao ambayo yanakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mtama na mazao mengine tofauti na mahindi. Kama mkulima umelipokea vipi hili?
Ili kweli nimepokea kwa nia njema tu, na kwa kweli tunaomba tu kama mbegu, kama serikali ina uwezo wa mbegu ituletee mapema ili tuanze kuziandaa mapema.
Lakini umeomba kuhusiana na mbegu. Moja ya changamoto pia ambayo imetajwa ni kuhusiana na kujisajili ili kuweza kupata mbolea, kwamba wananchi hamjisajili. Shida iko wapi?
Shida wananchi wa hapa pamoja na mimi tunasema mbolea itatuharibia nani ardhi yetu, kwa sababu sisi tangu tuanze hatujawahi kutumia mbolea, ila wale wanaolima bustani ndio angalau kidogo wanachukua ile mbolea wanajisajili. Ndio.
Wewe ni mkulima, unatumia mbolea gani?
Mimi natumia mbolea ya samadi. Na mwaga mbolea ya samadi natumia hiyo hiyo.
Na uzalishaji wake pia umekuwaje kwa kipindi ambacho umetumia?
Ni kweli uzalishaji wake mzuri, kwa sababu heka moja mara ya kwanza ambayo nilikuwa situmii mbolea nilikuwa napata heka moja gunia 3, lakini sasa hivi napata gunia 6 mpaka 7 kwa heka moja kwa humu kijiji chetu.
Pengine nini ushauri wako pia kwa wakulima wengine?
Kwa ushauri wangu pia naomba kama wataalamu wanaelewa wahimize watu wenye mazizi wote wamwage mbolea kwa nguvu zote. Kwa sababu kama hamwagi mbolea nani, mtu mwingine unakuta ana zizi, ana mbolea nyingi lakini anashindwa kumwaga shambani. Anauza kwa wale wafanya biashara wa bustani. Lakini kwake shambani kwake hamwagi. Kwa hiyo wataalamu wakiwaambia wamwage kwa nguvu, hata kama nani hatua kali zichukuliwe tu wasipomwaga. Ndio ushauri wangu hiyo.
Kwa kuwa hawatumii, hawajisajili kwenye daftari, tunaendelea kuwahamasisha kutumia mbolea ambazo zinaendana na mazingira yao, hususan mbolea za wanyama, tunamaanisha mboji. Waendelee kumwaga kwa kuwa tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Tunawahamasisha kupitia vitongojini waendelee kumwaga mbolea za samadi kwenye maeneo yao, kwa kuwa wafugaji ni wengi, basi watumie fursa kwa ajili ya kuongeza rutuba kwenye mashamba yao.
Na upatikanaji pia wa hizo mbolea ukoje za samadi, lakini pia kwa upande wa wanyama?
Kwa kuwa Chamwino ina wafugaji wengi na wafugaji waliopo kijijini na ndio hao hao wakulima. Kwa hiyo wanatumia zile mbolea ambazo zinatoka kwenye mazizi yao na kupeleka kwenye mashamba yao. Kwa hiyo si gharama, ila labda ni kujituma au mwitikio wa mkulima mwenyewe kuchukua mbolea kutoka kwenye zizi lake na kupeleka kwenye shamba lake.
Pengine nini wito wako kwa wakulima wakati tunaelekea kwenye msimu wa kilimo kuhusiana na matumizi ya mbolea, lakini pia kwa usahihi zaidi?
Uhamasishaji unaendelea na hususani kwa mwezi huu wa 11 ambao tunaenda kuelekea, ndio muda mwafaka wa kuhamasisha watu waendelee kuandaa mashamba, wazingatie umwagaji wa mbolea ya samadi kwenye mashamba yao na uandaaji mzima wa mashamba kiujumla, na kuhamasisha mbegu ambazo ni bora zinazostahimili ukame na zinazoendana na hali ya hewa ya mazingira yetu, ikiwemo kupanda mbegu za mtama ambazo zinastahimili na mbegu ya ufuta pamoja na zao la alizeti.
Tumesikia mengi kuelekea kwenye msimu wa kilimo. Pengine kwa mwaka huu wakulima wanashauriwa pia kulima mazao gani hasa?
Kwa mazao ya kimkakati ambayo yametolewa kwa msimu huu ni sana sana ni mazao ya mtama, alizeti pamoja na ufuta na yale mengine yote ambayo yanaweza kustahimili ukame kama karanga na njugu ambao yameshazoeleka kulimwa kwenye hali ya ukanda huu.
Pengine wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kwa nini ni mtama na wala sio mahindi.
Wanashauriwa walime mtama kwa sababu mtama unaweza kustahimili ukame. Kwanza hauhitaji mvua nyingi, mvua yake ni chache. Vile vile mtama unastahimili hata kwenye zoezi zima la kumwaga mbolea. Mtama hata kama shamba halina rutuba sana, mtama unaweza kumea vizuri. Mvua zikiwa chache, mtama unastawi vizuri na unaweza ukavuna. Lakini mahindi kwa sababu yanahitaji mvua nyingi na mvua za kwetu tushazizoea, ikifika mwezi wa pili kuna kipindi pale mvua huwa inasimama. Kwa hiyo mahindi ni rahisi sana kufa, lakini mtama unaweza kustahimili mpaka mvua itakaporudi awamu ya pili.
Pengine nini wito wako kwa wakulima ambao pia utakuta sasa wao wanatamani kulima mahindi wakati nyie wataalamu pia mnasisitiza zaidi walime mazao ambayo yanastahimili ukame?
Wito wangu ni kwamba waendelee tu kujifunza kutokana kwa wenzao ambao wanalima zao la mtama, kwa sababu kama elimu bado tunaendelea kuitoa na kuwashawishi kwamba watoke sasa kule kwenye kulima mtama, kwenye kulima mahindi, ili waje waungane na wao wanaolima mtama waone faida kwamba ukilima mtama ni zao ambalo linastahimili ukame, lazima utapata. Kwa hiyo wasing'ang'anie kulima mahindi, zao ambalo linahitaji mvua nyingi, na wakati mazingira ambayo wanaishi wao hayana mvua nyingi. Kwa hiyo warudi kwenye zao la mtama pamoja na mazao mengine jamii ya mtama kama uwele, ulezi ambayo yanaweza kustahimili ukame. Vile vile likavuka kipindi kile ambapo mvua imekatika na likastahimili ule ukame wa muda mfupi mpaka mvua itakaporudi mwezi wa tatu, lile zao linaweza tena kuchipua na kuzaa tena upya vizuri. Kwa hiyo